Wakati kocha Pablo Franco ameendelea kupiga hesabu za kuvuna alama zote 21 kwenye mechi 7 zilizosalia za ligi kuu ili kuongeza presha za mbio za ubingwa. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez amefunguka kuhusu usajili wa kibabe kwa ajili ya msimu ujao kwa mechi za ndani na za kimataifa. Hadi sasa Simba ipo nafasi ya pili kwenye msimamo ikiwa na alama 49 nyuma ya vinara Yanga wenye alama 57 wakiongoza kwa tofauti ya alama 8 zikiwa na michezo sawa 23. Na sasa Pablo amepanga kushinda mechi zote 7 zilizobaki ili kufikia alama 70, huku akiombea Yanga ipoteze mechi 3 au 2 na sare 2 ili waweze kutetea ubingwa. Ili kuhakikisha hilo linatokea, Pablo ameeleza kuwapa nafasi wachezaji wake wote waliofiti ili kuepuka uchovu kwa baadhi yao kutokana na ratiba kuwa na muda mfinyu wa mapumziko. Kwenye mechi iliyopita tuliwakosa wachezaji wetu wengi walio majeruhi, lakini hatuwezi kulalamika, inabidi tuendelee kupambana na kuwatumia wahawa waliopo. Hauwezi kucheza na wachezaji wale wale kila baada ya siku 3. Unahitaji kutoa muda wa maandalizi na mapumziko kwa wengine, alisema Pablo na kuongeza, bado tupo kwenye mbio za ubingwa, tunacheza tofauti kutokana na tathmini tunayoifanya juu ya wapinzani, hivyo lazima tubadili wachezaji ambao wataendana vyema na vile tunavyokuwa tunataka kucheza, kwani muda wa mapumziko ni mfupi na tunahitaji kushinda kila mechi. Mechi zilizobaki za Simba ni dhidi ya AzamFC, Geita Gold, Tanzania Prisons, Mbeya Kwanza ambao watacheza ugenini na KMC, Mbeya City, Mtibwa Sugar zitakazokuwa nyumbani. Kwa upande wa Yanga imebakiza mechi na Dodoma Jiji, Biashara United, Mbeya City ambao watacheza ugenini na Mbeya Kwanza, Coastal Union, Polisi Tanzania na Mtibwa itakazocheza nyumbani. Simba imekuwa ikihusishwa kuwasajili baadhi ya wachezaji kama Victor Adebayo na wengineo kwa ajili ya kuboresha kikosi chao msimu ujao, na Barbara ameripotiwa na Mwana Sports kuwa kabla ya kishindo cha usajili wa nyota wapya wataanza kuongeza mikataba ya waliopo kikosini. Barbara alisema kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa kwenye viwango bora na kutoa mchango kwa ajili ya timu kuhakikisha inafanya vizuri, ni ngumu kuachana nao mara baada ya mikataba yao kumalizika. Haitakuwa jambo zuri kwa wachezaji wetu kuona wapya wanasajiliwa wakati wao walio kwenye kuipigania timu kufanya vizuri mikataba yao inamalizika na hawajaongezewa mipya. Tunaanza kwanza kuwaongezea mikataba wachezaji muhimu ambao mwisho wa msimu huu inamalizika, na baada ya kumalizana nao hapo tutaangalia mahitaji mapya ya timu kwa kumsikiliza kocha. Wakati huu nimetingwa pamoja na kuzidiwa na majukumu mengi kuhakikisha tunakamilisha zoezi hilo la kuwaongeza mikataba mipya wachezaji wetu, na baada ya hapo akili itatulia kufanya mambo yafuatayo. Kwenye kikosi cha Simba wachezaji wanaomaliza mikataba mwisho wa msimu huu ni Erasto Nyoni, Joash Onyango, Chris Mugalu, Aishi Manula, Hassan Dilunga, Mzamiru, Yasin Pascal Wawa na Meddie Kagere. Chanzo cha kuaminika kimebainisha kuwa kuna wachezaji wanaofikia 15 ambao njia yao ni nyeupe kuondoka kutokana na sababu mbalimbali, huku wachezaji wengine wakiingia katika sintofahamu baina ya uongozi na benchi la ufundi kama wabaki ama waondolewe katika ujenzi wa Simba mpya ile ya hatari. Wachezaji walioingia kwenye mjadala kutokana na sintofahamu ni pamoja na Sadio Kanouté, Peter Banda na Kibu Dennis, huku Pape Sakho akiwa kwenye mjadala wa kuuzwa baada ya kutakiwa na timu Al Hilal ya Sudani. Wachezaji ambao njia yao ni nyeupe kuondoka ni Chris Mugalu, Tadeo Lwanga ambaye ameponzwa na kuwa na majeraha ya muda mrefu.